This time around ukiwazungumzia wasanii wakubwa hapa Bongo Tanzania, huwezi kuacha kumtaja mtu mzima Diamond Platnumz, Gang COZ, Chibudichi Budenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Diamond Nyange, wengine pia wakipenda kumpa majina kibao na kuweza kwenda mbali na kuweza kumuita Mwambino. Diamond Nasib Abdul Juma Isaac ambaye alizaliwa tarehe 2 Oktoba 1989 ni msanii pia ambaye amewahi kujiingiza kwenye biashara tofauti tofauti kuweza kulinda brand yake, lakini pia ni msanii ambaye alimbeba mtu mzima HARMONIZE toka mwaka 2015 na akamsaini chini ya lebo yake ya WCB. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Ali Salehe Kiba ni mmoja kati ya wasanii ambao walishawahi kujaribu kufanya biashara tofauti tofauti kutokana na brand alionayo ili kuweza kuhakikisha anakuwa na package nzima ya mwanamuziki, na amewahi kufanya biashara ya energy drinks. Kwa mara ya kwanza aliziita Mofaya Energy Drinks na ziliweza kufanikiwa kwa kiwango chake. Ali Saleh Kiba alizaliwa mwaka 1986, ilikuwa ni tarehe 29 Novemba, mpaka this time around ana umri wa miaka 35, na sehemu ambayo amezaliwa ni mkoa wa Kigoma, ndipo alipozaliwa mtu mzima Ali Saleh Kiba. Mkoa wa Kigoma una takribani eneo la kilomita za mraba 37,040 huku likiwa lina wakazi zaidi ya 2,127,930. Hii ni kutokana na sensa ya watu ambayo ilifanyika mwaka 2012. Huko ndiko alikozaliwa mtu mzima Ali Saleh Kiba. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba mtu mzima HARMONIZE Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaar, wengi wakimfahamu kama Tembo na majina mengi kibao, kijana ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994 huko Tandahimba Chitoholi, Mtwara. This time around ndipo amejaribu kuweza kuingia kwenye business, kuweza kulinda career yake the way ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kumjalia umaarufu, lakini pia ameweza kumjalia kipaji. Sasa this time around anafanya au anachukua muda huo kuweza kutumia kipaji chake kuweza kufanya kile kitu ambacho anastahili kuweza kukifanya. Sasa kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, kunazo keki fulani ambazo picha yake inatembea, most especially zikiwa zimepigwa chata ya Konde Boy. Wengi wanadai kwamba ni business mpya mtu mzima HARMONIZE, lakini ukipita kwenye kurasa tofauti tofauti za managers wa HARMONIZE na HARMONIZE mwenyewe hautaweza kukuta keki hizo zikiwa zimepostiwa, lakini kutokana na fan page zile za Konde Gang, wengi wanadai kwamba ndizo products mpya ambazo huenda soon mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaar akaweza kuintroduce soon kwa mashabiki wake wa kimuziki this time around. Kwa hiyo itakuwa ni hatua nzuri kwa mwanamuziki kama HARMONIZE ambaye tayari anamiliki record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide kuweza kuanzisha business yake ambayo huenda ikamtambulisha vizuri ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kikubwa ambacho nategemea kwamba na maoni yako tuweze kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na hiyo itakuambia kwamba chasha jengo na familia yetu ya Media na zile mfuatiliaji zote kala ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukielekeza mfuatiliaji zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na kikubwa pia ambacho inabidi nikufahamishe nacho ni kwamba mtu mzima HARMONIZE Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaar pamoja na mtu mzima Jacob Obunga, wengi tukimfahamu kwa majina ambaye alipewa na wazazi kama Otile Brown all the way from 254 kipande hicho cha KENYA, tayari wameshabatika kuachia kolabo yao ikiwa ni nyimbo ya kwanza kutoka kwenye extended playlist yao au EP yao. Sasa ngoma hiyo imeweza kutoka mapema ya siku ya jana, ina masaa takriban 18 katika mtandao wa YouTube, lakini watu zaidi ya 540,000 wameweza kutazama ngoma hiyo. Lakini imekaa namba 3 trending pia ngoma hiyo, huku ikiwa ina zaidi ya likes 39, lakini pia imedondoka kwenye YouTube channel ya mtu mzima Otile Bliss Otile Brown ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 1.02, akiwa ni msanii wa kwanza kutokea ndani ya mipaka ya 254 KENYA kufikisha zaidi ya subscribers milioni 1.02.
Comment zaidi ya 6,200 zikiwa zimeidondokea ngoma hii. Ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya poa, unaweza ukapita nayo kwenye kipande cha YouTube na ukaweza kuicheki ngoma hii ambayo inafahamika kama Woman, tayari imesha hit zaidi ya viewers 540,000 ikiwa ina masaa 48 tu katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo Harmonize this time around baada ya kuwa ameachia High School ambayo ameachia tarehe 5 Novemba akiwa nchini Marekani, ikiwa ni album bora kuwahi kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, wakati album ambazo zimesheheni takriban nyimbo 20. This time around ameona sio kesi wala sio dawa kuweza kuachia mkito mwingine akiwa pamoja na mtu mzima Otile Blaze, Otile Brown all the way from KENYA, na kuweza kuwachangamsha mashabiki wake wa muziki ambao wamekuwa wakitumia MB zake kuweza kumchangia, most especially kwenye digital platform. Nazungumzia Deezer, nazungumzia Audiomack, nazungumzia Apple Music, nazungumzia Boomplay, nazungumzia Spotify na nyinginezo nyingi ambazo zimekuwa ni duka za kimuziki ambapo watu wengi wamekuwa wakienda kumchangia mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir from Mtwara, Tanzania. Sasa kikubwa ni kwamba tuwasupport wasanii wetu wote ambao wanapiga kazi, lakini si tu kupiga kazi bali wanaanzisha biashara tofauti tofauti, na kama kweli atakuwa amelaunch biashara yake ya keki this time around, ni wakati mzuri wa Harmonize kuweza kupokea ile support ambayo amekuwa akistahili, na si tu kusupport kwa kuweza kununua, lakini bali kumtangazia biashara inakuwa pia ni moja kitu ambacho kiko poa sana kwa msanii kutoka ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, kutokana kwamba Bongo tunasifika kwa kuwa na ushirikiano mkubwa, especially when it comes to support. We always show love, we always love each other and we always give honor to each other. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kutufanya sisi tuweze kufika ile sehemu ambayo tunastahili kufika, na huenda tukaiona Bongo Flava inaweza kufika mbali, kutokana kwamba ukimsupport Harmonize, ukamsupport Diamond, ukamsupport Marioo, ukamsupport Ruby, ukamsupport Nandy, mwisho wa siku ndio watu ambao wanaenda kuweza kuinvest pia kwenye muziki, kutokana kwamba muziki umeweza kuajiri watu wengi. Kuna wapiga picha, kuna dancers, kuna choreographers, kuna watu tofauti tofauti ambao wanakitegemea kiwanda cha muziki wa Bongo Flava ili waweze kuishi. Kwa hiyo ukikisupport kwa namna moja ama nyingine, tayari unakuwa umetoa ajira, lakini pia unakuwa umetoa platform tofauti tofauti kwa vijana ambao tayari wana vipaji ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, ambao wanategemea kesho na kesho kutwa kuweza kufanya wonders ndani ya mipaka na nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Garamo chill, agaramo shout out kwa wanetu from 254 KENYA, wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Bongo Tanzania, lakini wanetu kutoka 256 Uganda pia mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love mpaka sisi tumekuwa tukiappreciate ile love ambayo mmekuwa mkishow ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. We get a more shout out kwa wanetu kutoka Rwanda na Burundi pia tumekuwa tukirecognize ile love ambayo mmekuwa mkishow kwenye comment section. I got no more words, but what I can say, I do say thank you to each and everyone who has been showing shout out to us ambao wamekuwa wakishow support. Wanetu akina Dramatize, wanetu akina Toto Media, wanetu akina Stevines na wanetu tofauti tofauti ambao wamekuwa mkishow love. I got no more words, but what I can say na sign out. Boom shakalaka.